Rais Rigathi Gachagua sasa anasema uamuzi wa Rais William Ruto kumbandua afisini umebadilisha mitazamo kuhusu uongozi wake katika eneo la Mlima Kenya, akiwataka wakazi wa eneo la Ukambani kuungana nao katika juhudi za kumwadhibu kiongozi wa taifa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Mike Kaguongo, Gachagua amesema jamii za Gema ndizo zitakazoongoza kubuni serikali ijayo likiwa na uungwaji mkono wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga au la.
Huku siasa za kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, muungano wa upinzani ukiongozwa na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka na kiongozi wa PLP Martha Karua wanajipanga vilivyo kuunganisha maeneo yao makuu kabla ya kuanza kampeni kote nchini. Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alipokuwa akizungumza katika ibada ya kanisa huko Machakos mapema hii leo, amesema tangu mchakato wake wa kuondolewa madarakani, wakazi wa eneo la Mlima Kenya wamepuuza ahadi za Rais Ruto, akiangazia jinsi imani yao dhidi yake ilitoweka.
Najua William Ruto alikuwa anafikiria ni mjanja sana. Alikuwa anafikiria atanifukuza mimi mtu binafsi ati abaki na watu yangu. Si mimi nilikuwa nimechaguliwa? Aliponifukuza nikatoka na kila mtu. Sasa pale hata akituma rabirabi kanisani anaambiwa hapana. Rabirabi ya mazishi imekataliwa.
Katika juhudi za kunasa imani ya wakazi wa Ukambani, Gachagua amesema jamii za Gema ndizo zitakazoongoza kubuni serikali ijayo, zikiwa na uungwaji mkono wa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga au la.
This Gema, this one, Gikuyu, Embu, Meru na Kamba. Hii ndio dawa ya Kenya. And I want to assure you, the Akamba people, this time round, tukiwa na nyinyi, tutaunda serikali pamoja.
Baada ya kuungana na Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Eugene Wamalwa, Gachagua amewahakikishia wafuasi wake kwamba wana uungwaji mkono wa kutosha kushinda uchaguzi wowote kwa kishindo, akisema mpango wao wa kisiasa umeimarika.
Sisi na nyinyi tunataka tukue Mount Kenya moja. Let us unite and we join other Kenyans as one group. Mimi nisiende peke yangu, Kalonzo asiende peke yake. Kwanza tufanye nini? Tuunganishe.
Nimwambie aache kuwa kama mosquito. Sababu mosquito inanyonya damu, inakula mtu, alafu bado inampigia kelele.
Hivi majuzi Gachagua aligusia nia yake ya kufanya kazi na Raila Odinga ili kuimarisha juhudi za kumshinda Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.